Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali kusimama mahali hapa.
Aha.
Mtume, nimeijua madhabahu hii, ndoa yangu ilipigwa.
Ndoa ilipigwa.
Ndiyo mtume.
Aha.
Yaani unapozungumzia kuna wanawake wanatumia uchawi kuchukua wanaume, ni mimi hapa.
Sio yeye ndio anachukua, alichukuliwa mume wake, si ndio?
Mume wangu, nilichukuliwa mume wangu.
Maana watu walifikiri ni wewe unasema unachukua.
Hapana.
Unajua?
Badala ya kupigwa kiuchumi, mume wangu aliondoka nyumbani na kwenda kujishughulisha na uchimbaji mgodini.
Aha. Kwa ufupi tuambie.
Badala ya kufika kule, aliamua kuanzisha familia na kuoa mwanamke mwingine.
Ndio.
Badala ya mimi kujua, nilihuzunika sana na kuumia. Nilijua madhabahu hii, nikafika hapa. Nikafuatilia maombi na kuchukua maji na mafuta. Baada ya miezi mitatu, mume wangu alimwacha yule mwanamke na ufahamu ulirudi na kugundua yule mwanamke si mtu sahihi kwake.
Baada ya upako. Akarudi kwako.
Akarudi kwangu tena, alinifuata hapa hapa nikiwa hapa hapa madhabahuni.
Alikufuatia hapa hapa.
Tulikuwa hatuna hata mawasiliano, simu alikuwa apokei, ukipiga anachukua simu mwanamke.
Akaja hapa.
Hapa hapa mtume.
Watakutafuta, watakufuata hata hapa hapa tu. Aha.
Mtume, Mungu akupe maisha marefu. Baada ya hapo, na kijana wangu huyu hapa.
Ndio.
Mtoto wangu huyu nimemzaa vizuri, akawa anafaulu kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, anashika nafasi ya kwanza.
Aha.
Baada ya kuingia darasa la 4, mwanangu alipoteza mwelekeo na kuanza kuanguka shuleni kifafa.
Ndio. Kifafa.
Ndiyo mtume.
Aha.
Ilipofikia darasa la 6 2024 alizidiwa. Akifika shuleni hasomi, kichwa kinamkaza, mishipa inamuuma, anarudi nyumbani tumbo linamsumbua.
Alikuwa anaanguka kifafa kwa miaka mingapi?
Alikuwa ameanzia kuanzia hiyo darasa la 4.
Ndio.
Sasa hivi anasoma darasa la 7.
Akawa anaanguka kifafa.
Ndiyo mtume.
Aha.
Roho yangu iliniuma sana, ila kwa kuwa naijua madhabahu hii nikawa nakuja naye hapa.
Ukamleta.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Mtume, ukianza kusali sala ya baba yetu, mwanangu anaanguka anajikojolea.
Nikianza kusali tu.
Ndiyo mtume. Niliendelea hivyo kuja naye. Juzi Jumatano kuamkia Alhamisi tulikuwa kwenye komboa familia.
Ndio.
Ukasema, ukaachilia upako maji tukamwaga mwaga ndani. Ukasema rudi hapo kwenye TV kunywa hayo maji. Chochote cha giza leo kinajizilisha na kuwekwa wazi.
Ndio.
Asubuhi kulipokucha Alhamisi, naamka mwanangu ana michoro kwenye mashavu. Upande huu ana alama ya V, huku ana alama ya Y.
Aha.
Mtume, namshukuru Mungu kuanzia hii 2025 mwanangu hajaanguka tena wala kichwa kumsumbua.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Unayo furaha?
Nayo furaha mtume.
Amen. Njoo hapa na mtoto wako. Unamwona mtoto anaanguka, hujui nini. Sikiliza, njoo mtoto hapa. Alama zilikuwa wapi?
Kwenye mashavu.
Hivi vidonda ni alama
Ni alama, yani anazikuna.
zilikuwa zimevimba. Na kuanzia hapa hajaanguka tena.
Hajaanguka tena.
Kuna watu wanateseka, kumbe una alama ambazo huzijui.
There are people suffering.
Ni miezi mitatu sasa hivi.
Tangu amepona. Unaona mtu anapata shida, kumbe kuna alama zisizoonekana.
My child is suffering, but they are unseen marks.
Leo tulikuwa na mama mmoja hapa asubuhi kwenye ibada ya kwanza alikuwa anashuhudia.
Today we had one woman here. The first service she was testifying.
Ameteseka na tumbo muda mrefu.
She struggled with the stomach for a long time, and she suffered.
Ameteseka sana. Wa Morogoro. Baada ya kufuatilia maombi na upako,
After following her prayers and anointing, she vomited a lizard.
ametapika mjusi. Amejisaidia nyoka.
She released a snake.
Sijui picha zile kama wanazo wale watu pale. Leo alikuwa hapa akishuhudia amepona kabisa kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Today she was here testifying. She is healed completely, completely, completely in the name of Jesus.
Yaani unaweza kuwa unatembea kumbe kuna mambo yamefanyika kwenye maisha yako.
You might be walking, but there are things which are done in your life.
Huyo nyoka hapo amejisaidia. Kajisaidia kwenye ndoo, maana aligundua vitu vinatoka.
Because she realized that things were coming out.
Kila akijisikia hiyo hali anaenda hiyo ndoo hapo.
Whenever she feels like that in that basket,
Mchana
in the afternoon,
Watu wanajua mambo wanayofanya huko.
People, they know what they are doing.
Kama walitumwa kukuroga, mimi nimetumwa kukufungua.
If they were sent to bewitch you, I am sent to deliver you.
Kama walitumwa kukuangusha, nimetumwa kukuinua.
If they are sent to bring you down, I'm sent to lift you up.
Kwa jina Arise.
In the name of Jesus. And shine.